Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tuanze kipindi chetu hiki kwa sala tukiongozwa kwa sehemu ya kwanza na Zaburi ya 119 aya ya kwanza hadi ya 8. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako, ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Ndipo mimi sitaaibika, nikiangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, uwatie mapendo yako. Peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha mwaka wa kiliturujia, ambamo ndani yake tunajifunza liturujia na Kwaresima. Takribani wiki mbili zimepita sasa, tukiendelea na kipindi hiki au na mada hii. Leo tunapenda basi kueleza na kufundishana juu ya maana halisi ya kiroho ya Kwaresima. Maana ya kiroho ya Kwaresima. Ni vizuri tukafahamu kwamba Kwaresima haileti mambo mapya. Hiyo ndiyo habari naoanza nayo, habari njema, kwamba ni vizuri tukafahamu kwamba Kwaresima haileti mambo mapya. Ni kipindi cha kutukumbusha na kutuhimiza kuishi maagano yetu pale ambapo hatujaishi vema au hatuishi kabisa. Ndio maana tunasema kwa sehemu ya kwanza kwamba Kwaresima ni kipindi kinachotusaidia kurudi katika maisha ya kawaida ya Mkristo katika kuishi tunu na fadhila za Kikristo na hivyo kutenda vile ambavyo Mungu anavyotutaka. Maana hii halisi ya Kwaresima na ya kiroho, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaipata katika kitabu cha Misale ya Kiroma ambacho tunakitumia katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, na kwa jina jingine tunaita kitabu au Misale ya Altare. Sasa misale hii ya altare, katika sala ya utangulizi wa kwanza wa Kwaresima, tunasali hivi: maana unawajalia kwa wema waamini wako, wangojee kila mwaka kwa furaha mafumbo ya Pasaka, hali wametakaswa mioyo, maadamu wanawajibika kwa bidii katika mazoezi ya ibada na matendo ya upendo, wakishiriki mara kwa mara mafumbo ya wokovu ambayo kwayo walizaliwa upya, waongozwe kwenye utimilifu wa neema ya wana. Kumbe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, utaona kabisa kwamba utangulizi huu wa kwanza wa Kwaresima, ninapozungumza utangulizi katika azimisho la misa takatifu, ni ule utangulizi unaoanza kabla ya kuanza sala ya Ekaristi, au iwe ya kwanza au iwe ya pili au ya tatu au ya nne au zile sala nyingine za nyongeza na zile sala nyingine za nyongeza za upatanisho. Kwa maana ya kwamba ile sala utangulizi wa sala ya Ekaristi ni pale ambapo padre anapoanza kusema Bwana awe nanyi, inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Samani. Na baada ya hapo basi inaanza kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Mungu wetu, e Baba Mtakatifu. Sasa hayo yote yanayoendelea ndio tunaita ni utangulizi unaotuandaa kuingia katika sala ya Ekaristi, ambayo sala hiyo ya Ekaristi basi ndiyo ndani yake kutakuwa kuna mageuzi ya mkate kuwa mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na divai kuwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo na maombi mengine yanayofuata. Kwa hiyo kumbe huu utangulizi wa kwanza kabisa wa Kwaresma unazungumza juu ya maana ya kiroho ya Kwaresma. Maana ya kiroho ya Kwaresma inajikita wapi? Kwanza inajikita kwamba kila mwaka tunayapokea mafumbo haya. Ndiyo maana imesema unawajalia kwa wema waamini wako wangojee kila mwaka kwa furaha mafumbo ya Pasaka. Maana yake ni nini? Kwamba katika sisi kama ambavyo tumeshasema hapo nyuma kwamba sisi ni kanisa linalosafiri, na kwa sababu ni kanisa linalosafiri, kila tunachokitenda kinakuwa ni katika marudio endelevu kwa ajili ya wokovu wetu. Na hivyo tunapofanya adhimisho la kiliturujia, kile tunachokitenda tunakitenda kama kilichopita, lakini tunakiweka sasa katika maisha yetu kwa ajili ya wokovu wetu, tukisubiri ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo kila mwaka tunapongojea mafumbo haya matakatifu au kipindi hiki cha Kwaresma na vipindi vingine, vinatusogeza tu zaidi kuelekea katika uzima wa milele. Sasa sala inataja kungojea kila mwaka kwa furaha mafumbo ya Pasaka. Sasa mafumbo ya Pasaka ni yapi? Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapozungumza au sala inapozungumza mafumbo ya Pasaka, ndiyo mafumbo ambayo sisi tuliyapokea siku ya ubatizo. Kwa sababu ukija huku mbele, hii sala inasema hivi: wakishiriki mara kwa mara mafumbo ya wokovu ambao ndiyo ya Pasaka, ambayo kwayo walizaliwa upya. Kwa hiyo unaweza tu kujiuliza, ni lini tulizaliwa upya sisi wa Kristo? Tulizaliwa upya pale ambapo tulipoingizwa katika Ukristo kwa njia ya kubatizwa, kwa njia ya kupewa sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hayo ndiyo mafumbo makuu ambayo yanatuingiza katika kushiriki mafumbo ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunashiriki fumbo la Pasaka tukiteswa pamoja na Kristo, tukifa pamoja na Kristo, tukizikwa pamoja na Kristo na tukifufuka pamoja na Kristo. Na hiyo ndiyo maana ya ubatizo. Hii maana ya ubatizo tunaipata vizuri kabisa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 6. Mtume Paulo anatoa sasa maana hii ya mafumbo ya Pasaka ambayo ndiyo yamejikita katika mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtume Paulo katika sura hii ya 6 waraka kwa Warumi anaanza kusema hivi: tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, utaona dhahiri na wazi kabisa kwamba tunapozungumza juu ya mafumbo matakatifu, tunapozungumza juu ya mafumbo ya Pasaka, tunapozungumza juu ya mafumbo ya wokovu wetu, ndiyo haya maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyaanza kuishi tangu kutungwa mimba, kuzaliwa, akabatizwa, akaenda jangwani, akakaa siku 40 kule akifunga, na baada ya hapo akaanza kazi yake ya hadhara ya kuhubiri, na mwisho wa siku utimilifu ulitimilika katika mateso, kifo na ufufuko, akapaa mbinguni, akamtuma Roho Mtakatifu, na tunangojea ujio wake wa pili. Kwa hiyo hayo ndiyo mafumbo tunayoyazungumza, na hiyo ndiyo maana ya mafumbo ya wokovu wetu, kwa sababu hayo kila siku ndio tunaishi katika adhimisho la kiliturujia, na hayo hayo ndiyo tunayaweka katika matendo katika maisha yetu ya kila siku. Kumbe katika kipindi cha Kwaresima tunakumbushwa juu ya hayo, tunakumbushwa juu ya maisha mazima ya Mkristo, kwamba maisha mazima ya Mkristo yamejikita katika mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao sisi tumeyapokea kupitia ubatizo. Ndiyo maana sala inasema, ambayo kwayo walizaliwa upya, waongozwe kwenye utimilifu wa neema ya wana. Na haya mafumbo tunaendelea kuyaishi kwa namna gani? Anatuambia maadamu wanawajibika kwa bidii katika mazoezi ya ibada na matendo ya upendo. Kumbe hii ni hali inayomtaka kila Mkristo kuangalia uhalisia wa maisha yake na namna anavyoyahusianisha na Mungu kwa njia ya masakramenti, sala, sadaka na mafungo. Ni wakati wa kuangalia wapi alipopoteza upendo wake wa kwanza ili arudi kwa njia ya kutubu. Tunapotenda dhambi, tunaposahau maagano yetu ya ubatizo, maana yake tunakuwa tumeenda kinyume na upendo, tunakuwa tumeenda kinyume na maagano, maana yake tumevunja lile agano, na hivyo sasa tumeenda kinyume na upendo wa Mwenyezi Mungu na sheria zake na maongozi yake. Na ndio maana sasa tunaalikwa kufanya nini sasa kipindi hiki? Kutubu na kurudi katika ile hali ya mwanzo. Hali gani? Hali ya kuwa Mkristo kweli. Mkristo kweli, kwa maana ya kwamba kumbuka namna ulivyojiandaa katika yale mafundisho kwa ajili ya kubatizwa. Kumbuka ambavyo ulivyoandaliwa kwa ajili ya kupata sakramenti ya kipaimara. Kumbuka ambapo ulipotangaziwa habari njema ili baadaye uje uingie katika kuanza kupokea Ekaristi Takatifu. Kumbuka ulivyofuata mafundisho juu ya kuingia katika sakramenti ya ndoa. Kumbuka ulivyofuata mafundisho mi kama padri, namna ya malezi yetu ya miaka 9 mpaka unapokuja kuwa padri au kama mtawa. Haya yote yanadhihirisha namna ya kuendelea kuyaishi maagano yetu ya ubatizo. Ndiyo maana sasa naendelea kusisitiza kwamba katika kipindi cha Kwaresima tunakumbushwa kurudi katika maagano yetu. Hatukumbushi tu kuishi kitu fulani kimoja. Hapana, hilo sio lengo la kipindi cha Kwaresima. Kipindi cha Kwaresima kinatukumbusha kuishi maisha yetu ya Kikristo katika utimilifu wake, na sio kwamba katika kipindi hiki tuishi, tufunge, tusali, alafu tutoe sadaka, tuwasaidie watu, alafu baada ya Kwaresima tuache. Hapana, hayo ni maisha ya Mkristo ya kawaida kabisa ya kila siku, kwamba Mkristo anapaswa kusali. Ndio maana Yesu amefundisha mara kwa mara na akasema inawabidi msali. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 8 na sehemu zingine ambazo amesisitiza juu ya maisha ya sala. Lakini pia swala la kusaidia wahitaji, matendo ya huruma ya kimwili au ya kiroho, sio swala la kutenda kipindi cha Kwaresima. Hapana, hilo sio fundisho la kanisa. Kipindi cha Kwaresima ni kipindi ambapo unakumbushwa tu kwamba ulitakiwa unafanya hivyo, na kama ulikuwa ufanye hivyo, sasa kipindi hiki unajibidiisha zaidi, ili baada sasa Kwaresima, baada ya kuwa sasa tumefufuka pamoja na Kristo na kutembea katika mwanga na kuwa nuru pamoja na Kristo, na hivyo sasa tunaendelea kuyatekeleza hayo. Ndio maana sasa kumbuka, Yesu alitumia mfano wa hukumu ya mwisho katika ile Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 31 mpaka 46. Akasema katika hukumu ya mwisho mfalme au hakimu atawakusanya watu Kundi ambalo ataligawa sehemu mbili. Sehemu ya kushoto watakuwa wamekaa mbuzi na sehemu ya kulia kondoo. Na atasema atawaambia wale walio upande wa kulia, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme aliowawekea tangu mwanzo. Nilipokuwa mgonjwa mlikuja kunisalimia, nilipokuwa kifungoni mlikuja kunitembelea, nilipokuwa na njaa mlinipatia chakula, nilipokuwa na kiu mlinipatia maji, nilipokuwa sina nguo mlinivisha. Alafu hawa walio upande wa kulia, Yesu anasema watauliza, ni lini Bwana? Ndipo atawaambia, vyovyote mlivyowatendea wadogo wa hawa hamkunitendea mimi. Lini sasa ambavyo mliwatendea wadogo wa hawa? Maana yake ni katika maisha yetu ya kila siku ya hapa duniani, sisi tulio kanisa linalosafiri tunaalikwa kuyatenda hayo, sio kuyatenda kipindi cha Kwaresima. Hapana, kipindi cha Kwaresima ni kutukumbusha tu kwamba tulitakiwa tuishi hivyo, tutende hivyo, na kwamba tuwe watu wapya daima, kwamba inatuandaa. Ndio maana tunasema ni safari ya kiroho ya siku 40 inayotuandaa kuingia katika Pasaka. Sasa Pasaka ni maisha ya kila siku ya Mkristo, kwamba Mkristo anapaswa kuishi na kujibidiisha. Na ndio maana tunapotenda dhambi tunaalikwa kuingia katika sakramenti ya kitubio inayotusaidia sasa kurudisha ile neema ya ubatizo ambayo tumeipoteza kwa dhambi zetu baada ya kuwa tumebatizwa. Kwa hiyo hiyo ndio maana, na ndio maana sasa ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya pili, kitabu cha Ufunuo sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 5 inaeleza waziwazi kujua kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukajikuta tumerudi kinyume kabisa. Sasa sura hii ya pili aya ya kwanza hadi ya 6, Yesu anazungumza akimwambia Yohane hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala ukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Naomba nirudie hii sehemu. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Kwa hiyo mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji, unaona kabisa sehemu hii ya kitabu cha Ufunuo wa Yohane, hii sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 5 imeweka wazi kwamba tunajitahidi kweli kila siku, tunatimiza wajibu wetu, tunaishi aya mafumbo, lakini kuna namna ambavyo namna tunavyoishi wakati mwingine hatuenendi vizuri. Tunaonekana ni watu tunaokuja kanisani, tunaonekana ni watu tunaosali kweli, tunajibidisha matendo ya huruma, tuko hivi na kadhalika na kadhalika, lakini kuna mahali ambapo wakati mwingine hatujatenda inavyotakiwa. Hata kama ni matendo ya huruma hatujafanya inavyotakiwa, hata kama ni kusali hatujasali inavyotakiwa, kama ni kwenda kanisani hatujaenda kwa namna inavyotakiwa. Wakati mwingine tumeenda tu kwa sababu ya matukio kama tutakavyoona hapo mbele. Ndiyo maana sasa Yesu anatukumbusha, anasema basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo yako ya kwanza. Na hii aya ya 4 anasema lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Sasa upendo wako wa kwanza ni upi? Upendo wako wa kwanza ndivyo pale ulivyomwambia Mungu unampenda na unamchukia shetani. Ulivyosema namkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote, na ukasema unasadiki kwa Mungu. Hapo ndipo ndio upendo wako wa kwanza ulidhihirika. Hapo ndipo imani yako ilidhihirika. Hapo ndipo matumaini yako yalidhihirika. Sasa ukaendelea kuyaishi, lakini namna ulivyoendelea ilifikia wakati haujaishi, ukasahau upendo wako ule wa kwanza, ukasahau matendo yako ya kwanza. Sasa tunarudije katika hali hiyo? Ndiyo maana tunarudi kwa njia nini sasa? Ya kutubu, ya kufanya toba, ya kusali, ya kujitoa sadaka, ya kufunga, kujitesa, kujinyima, ili sasa tupate nguvu ya kuendelea kuua kile kilichokuwa kimetufunga ndani, kuendelea kuondoa nira, ili mwisho wa siku tubaki wepesi mbele ya Kristo, tuwe huru mbele ya Kristo, na hatimaye tutekeleze yale yanayotutaka. Hiyo ndiyo maana ambayo ya kiroho ya Kwaresima tunaotakiwa kuielewa. Na ndio maana sasa Mtume Paulo pia anaendelea kutukumbusha hilo anapotufundisha katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 6 mpaka ya 8. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 6 mpaka ya 8. Mtume Paulo anatufundisha hivi: kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo hulichachua donge zima? Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu wa ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, Paulo anaweka wazi, inaendana kabisa na hii sehemu ya kitabu cha Ufunuo ambayo tumeisoma, kwamba kujisifu kwetu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachua donge zima? Chachu hapa tunazungumzia kwa sisi ambao basi tunahusika na mapishi hasa tunaoamua unga wa ngano, basi ile hamira ile ndio inafanana na chachu. Hiyo ndio ukiweka kidogo tu naona ule unga ulikuwa kiasi fulani unaumuka, ambapo ungetengeneza tu unga wa kawaida bila kuweka hamira, maana yake ungeweza kukatakata labda vipande kama unapika maandazi, basi labda ungetengeneza labda maandazi 5 tu au 10. Lakini ukiweka hamira unaona kabisa ule unga unaongezeka, unavimba, na ukija kukatakata pale unapata vipande vingi sana, tofauti na kama ukuweka. Kwa hiyo anasema hamjui chachu kidogo tu. Kwa hiyo chachu hapa inazungumzwa swala la dhambi. Dhambi unapoitenda, maana yake tunapoitenda dhambi, maana yake inaharibu ile hali nzima ya maisha ya Mkristo. Sio tu inaharibu tu katika hali fulani, inaharibu yale maisha mazima ya Mkristo, na ndio maana unakuwa sasa umejitenga na Mungu. Ndio maana anasema basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile hamkutiwa chachu. Sisi tulibatizwa tukaingia katika ile hali ya utakatifu wa Mungu, tukaunganika na Mungu. Kwa hiyo tuliondolewa chachu, tuliondolewa dhambi, tuliondolewa ubaya, dhambi tulizotenda na dhambi ya asili. Kwa tukawa safi mbele ya Kristo. Na ndio maana anatukumbusha, anasema kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Pasaka wetu ni nani? Ndio anasema yaani Kristo ambaye aliyeteswa akafa akafufuka, ambao sisi kwa ubatizo ndio tunaingia kuishi fumbo hilo la mateso, kifo na ufufuko, ambao ndiyo maana halisi ya nini? Ya Pasaka. Na ndio maana anasema basi tuifanye karamu si kwa chachu ya kale. Kwa hiyo kumbe Kwaresima inatukumbusha, je, tutakapofikia Pasaka tutafikia katika hali gani? Je, mimi ambaye nimekuwa ni Mkristo nimeishi maisha gani? Nimeishi kuendana na ahadi na maagano yangu ya ubatizo? Na hivyo nitakaposherehekea Pasaka nitasherehekea katika hali hiyo. Mara nyingi nimewakumbusha kwamba kile kinachoonekana kinatufanya tusiunganike na Kristo kwa kweli ni kutokupokea Ekaristi Takatifu. Na ndio maana unaona tendo lililo kubwa na kilele cha maisha ya Mkristo ni Ekaristi Takatifu. Na hiyo inajiunganisha katika adhimisho la misa takatifu ambayo kwayo tunapata Ekaristi Takatifu. Na ndio maana Ekaristi Takatifu pia maana yake ni misa, kwa sababu lile tendo ambalo Yesu alilifanya kwa utabiri au kwa unabii Alhamisi Kuu na likakamilika pale Kalvari siku ya Ijumaa Kuu, na alipofufuka ule utimilifu wa hizi hali tatu za mateso, kifo na ufufuko zikadhihirika wazi, ushindi katika maisha yetu. Kwa hiyo kumbe maana yake ni nini? Karamu tunayoizungumzia hapa ni karamu hiyo ambayo ni Ekaristi Takatifu. Sasa kile ambacho kimenifanya mimi nisipokee Ekaristi Takatifu mwaka mzima, miaka miwili na kuendelea huko, hicho ndicho ninachopaswa kupambana nacho, kugombana nacho. Kile ninachofunga, ninavyosali, ninavyotoa sadaka, yote ninayofanya matendo ya kikwaresma yanisaidie kurudi katika karamu. Manake dhambi inaniondoa katika karamu. Yeyote ambaye katika jamii akiishi vibaya, anapoishi kinyume, Jamii inamtenga na wala haiwezi kumkaribisha wakati mwingine hata kwenye karamu, na inapokuona tu inakunyoshea kidole. Kwa hiyo kumbe dhambi ndio sehemu ndio kitu kinachotufanya sasa tujitenge na karamu hii. Sasa tunarudije katika karamu hii? Ni kurudi katika hali ya usafi. Ndio maana anasema Paulo hii aya ya 8, basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo wa kweli. Ndiyo muda sasa wa kuweka maazimio. Yaani Kwaresima isiwe sehemu tu kama nitakavyoelezea hapo mbele, sehemu tu ya fashion. Hapana, sio fashion, ni tendo ambalo linajidhihirisha katika historia ya wokovu wetu kwamba wengine waliishi Kwaresima hii. Tunaona kulikuwa kuna upatanisho kama ambavyo nimeshakwisha kueleza. Watu walikusanyika, wakapatanishwa, wakatubu, wakaungama, wakahubiriwa juu ya sheria. Sasa katika hali hiyo ni kwa namna gani sisi tunapokumbushwa leo, tunapoendelea na safari yetu hii ya wokovu, katika historia ya wokovu sasa, historia ya wokovu leo, ni kwa namna gani tunabaki imara na kurudi katika mafumbo haya? Ndiyo maana kumbuka ni wapi ulipoacha matendo yako ya kwanza, ukatubu ili urudi katika haya mafumbo ya Kristo na kuyaweza kuishi katika utakatifu. Kumbe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hali hii ya kikwaresima inatutaka sasa kuyahamisha mawazo mbalimbali na tamaa mbaya na kuacha kuyaegamia mambo yapitayo ya hapa duniani, bali kuambatana zaidi na yaliyo ya milele, na yaliyo ya milele. Hii ndiyo maana halisi ya Kwaresima. Sio swala wakati mwingine unasikia mtu anafundisha anasema, unajua kipindi cha Kwaresima unaangalia sasa kama ulikuwa unakunywa bia 5 basi unakunywa bia 3. Jamani, haya sio mafundisho ya Kanisa Katoliki. Tusiwadanganye watu. Tusiwadanganye watu. Hapana. Au mtu anasikia kama ulikuwa labda umezoea kutembea labda kilomita 50 sijui unaenda huku unaenda huku unaacha unapunguza. Hapana. Jamani, hayo sio mafundisho ya Kanisa Katoliki moja takatifu Katoliki la mitume. Mafundisho ya Kanisa Katoliki juu ya Kwaresima ni kwamba turudi katika maagano yetu. Ni kwa namna gani sasa ulikuwa hurudi katika maagano yako? Namna gani umevunja viapo vyako vya ubatizo? Namna gani nimevunja viapo vyangu vya ndoa? Namna gani nimevunja viapo vyangu katika maisha yangu ya kila siku kwenye kazi ambazo nimeajiriwa? Ndio hapo sasa niweke mpango mkakati wa kurudi katika kuyaishi hayo. Sasa kuna maana gani okay, ulikuwa unakunywa bia 5 na acha unakunywa bia 3. Alafu inapita Kwaresima huendelei kupokea Ekaristi Takatifu. Sasa maana yake nini? Tafuta kile ambacho kinakufanya usishiriki mafumbo haya matakatifu. Na mafumbo haya matakatifu yanakamilika katika Ekaristi Takatifu. Ndiyo maana tunabatizwa, tunapewa kipaimara na tunapokea Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ndiyo utimilifu wa sakramenti ya kuingizwa katika Ukristo. Ndio maana tunabidiishwa kuungama mara kwa mara, kuungama pale tumetenda dhambi, ili tuunganike na huyu Kristo na tubaki katika nguvu ya kuendelea kuishi maisha haya. Kwa hiyo tusifundishe mafundisho. Wakati mwingine unasikiliza mtu anaeleza vitu unaona kabisa sasa huyu anaeleza nini. Hapana, tufundishe mafundisho ya Mungu kwanza kutokana na maandiko matakatifu yanavyosema, na kanisa ndiyo hayo linayo yasimamia. Basi tunaendelea mpendwa msikilizaji na mtazamaji, baada ya kuangalia sehemu hiyo ya kwanza kwamba maana ya kiroho ya Kwaresima inatutaka kurudi katika uhalisia wa maisha yetu ya Kikristo ambayo kwayo tulipokea kwa njia ya mafumbo matakatifu. Sasa sehemu ya pili juu ya kuendelea kuelewa maana ya kiroho ya Kwaresima ni swala ambalo tulilifanya tukio tulilofanya siku ya Jumatano ya Majivu. Na hapa nimeweka kwa mfumo huu: majivu tupakwayo sio Kwaresima. Naomba nirudie, majivu tupakwayo sio Kwaresima. Narudia mara ya tatu, majivu tunayopakwa sio Kwaresima, ila ni ishara ya nje ya kujikubali sisi ni dhaifu kama utakavyoona hapo mbele, na wadhambi tunaokimbilia msaada wa Mungu. Ni ishara ya nje ambayo inatufanya kudhihirisha kwamba Sisi ni dhaifu, sisi tunaweza kutenda dhambi, tuna maelekeo ya dhambi, na hivyo ni alama ya kumwambia Mungu tunakuja kwako. Sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Sisi tuko tayari kutubu. Ndio maana kwa alama hii tutatekeleza yote mazoezi ya kikwaresma, ili mwisho wa siku majivu haya ambayo tunapakwa yanayotokana na matawi ya Dominika ya Matawi yanadhihirisha ile hali ya kwamba majivu haya yatatusaidia sisi kuja kumpokea huyu Bwana wetu anayeingia Yerusalemu kwa shangwe, kwa furaha, lakini hapo hapo tutatakaswa na ule moto wa usiku wa mkesha wa Pasaka utakaotufanya tung'are, tuwe kweli nuru kama yeye Kristo. Ndio maana siku hiyo usiku kwenye mkesha wa Pasaka tunasema, padre anasema mwanga wa Kristo, na sisi tunasema tumshukuru Mungu. Alafu kila mmoja katika adhimisho hilo anapaswa na anatakiwa kuwa na mshumaa. Ndio maana tunakuwa na mshumaa. Sasa majivu ni ishara ya kwamba yanatupeleka katika hali, yanatuweka katika hali ya unyenyekevu, na kwamba sisi tuko tayari kurudi katika matendo ya kikwaresma. Ndio maana nikasema majivu tupakwayo sio Kwaresma, kwa sababu tukumbuke pia bila majivu Kwaresma ipo, kwa sababu Kwaresma ni safari ya kiroho ya kujiandaa na Pasaka ili kuendelea kuishi katika usahihi wake na ukamilifu wake na namna Mungu anavyotaka na kanisa linavyotaka kuishi Pasaka, kuishi mafumbo yetu, kurudia maagano yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukajua kwamba Kwaresma tunapoanza kipindi cha Kwaresma Jumatano majivu kwa kupakwa majivu ni kuitwa kwa ajili ya kukubali hali ya udhaifu wetu. Ndio maana nasisitiza hapo, kwa sababu bila kupakwa majivu Kwaresma ipo tu. Bila kupakwa majivu Kwaresma yenyewe ipo tu. Ile ni ishara, kwa sababu ipo ndani ya adhimisho ya Biblia. Ndio maana tunaitumia tukifata ile ile maana ya wenzetu walioifanya Waisraeli, Wayahudi, ambao lengo ilikuwa ni kutubu, kujipatanisha na kumwongokea Mungu. Hawakupakwa majivu kama fashion, hawakupakwa majivu kama majivu ndio lengo. Hapana, hapana. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu nina masikitiko makubwa sana moyoni mwangu. Jumatano ya Majivu watu wanajaa sana kanisani, wengi kweli. Yaani ukisema ufanye utafiti uende unauliza maparokia yote, iwe ni Vigangoni, iwe ni Kigango Mama, yaani utapewa taarifa ya watu wengi waliohudhuria siku hiyo, wawe ni Wakristo wa Katoliki, wawe sijui ni watu wa madhehebu mengine, iwe haigarishi, lakini kwamba siku hiyo watu ni wengi, ni wengi, ni wengi. Sasa Jumatano tumepaka watu majivu mpaka mikono inauma. Sasa Jumapili ya kwanza ya Kwaresma aha, kazi kweli. Wale wale ambao ndio Wakristo wa siku zote ndio wanaendelea kuwepo. Wale wale Wakristo wa siku zote ndio wanaendelea kuwepo. Wale wa matukio hawapo. Tayari unaona kabisa huyu haelewi nini maana ya Kwaresma, haelewi nini maana ya kupakwa majivu. Hawa mimi nimewaita ni Wakristo majivu. Yaani ni Wakristo ambao kwao majivu ndio lengo. Yaani ni kama vile walibatizwa kwa ajili ya majivu, sio kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana utaona hizi Jumapili zote hizi watu wanabaki ya idadi ya kawaida ya siku zote. Njoo tena lini? Jumapili ya Matawi, utaona wanavyokuwa wengi. Kwa nini? Kwa sababu kuna tukio linaloanza nje, alafu tumebeba matawi tunazunguka labda kwenye mitaa tukitambulisha umma kwamba imani yetu kwa Kristo. Kwa hiyo ni watu wa matukio hawa. Hawa tena tunawaita Wakristo matawi. Lakini njoo Ijumaa Kuu. Yaani hapo ndio balaa. Kwenye makanisa ya mijini haya, parokia za mjini, utaona siku hiyo watu ni wengi, ni wengi, ni wengi. Wamekuja kuabudu msalaba.
Wakristo matukio, kwa sababu kuna tukio hilo la kuabudu msalaba. Basi nakwambia hapo ndipo utaona wapo na mbwembwe zote wamejaa huko, na tunaongeza hadi misalaba, unakuta hata misalaba 10. Sasa unajiuliza, njoo Jumamosi Kuu sasa usiku ile watu wanajaa wengi kweli, Wakristo matukio. Hii ni hatari sana kwa imani, hii ni mbaya sana kwa imani, na ndio maana tutaona hapo mbele namna Mungu anavyokemea hili swala. Ni mbaya, maana yake haidhihirishi imani ya kweli. Sasa ukifuatilia sala mbili za Jumatano ya Majivu, siku ya Jumatano ya Majivu, ile liturujia ya Jumatano ya Majivu imeweka wazi sala ya kwanza, namna ya kwanza tunasali hivi: E Mungu unayeguswa na unyenyekevu wetu na kutulizwa na matendo ya toba, uyaelekezee maombi yetu sikio la huruma yako. Maana yake siku hiyo tupo kwa Mwenyezi Mungu kutoa maombi yetu. E Mungu, mimi nimekuja leo, ninapakwa majivu kama ishara ya nje inayonialika kutubu, lakini ninafanya hivi nikitambua mpango wako wa wokovu, kwamba nimeshindwa kuishi mafumbo matakatifu ambayo tumeyapata kupitia sakramenti za kuingizwa katika Ukristo, ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Kumbe ninakuja kwako sasa, unipe nguvu kwa baraka hii tunayoianza katika liturujia hii ya Kwaresima ya Jumatano ya Majivu, ili sasa nipate nguvu. Ndio maana hayo anasema uyaelekezee maombi yetu sikio la huruma yako. Maanake Mungu ndio tulimwekea nia hiyo ya kuanza kipindi hiki ili kilete mabadiliko. Sala inaendelea kusema uwe radhi kuwamiminia neema ya baraka yako watumishi wako watakaopakwa majivu haya. Unaona, watakaopakwa majivu haya, lakini wanapakwa majivu kwa lengo gani? Sasa hapo ndipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji utaona watakaopakwa majivu haya kwa sababu gani? Ili wakidumu katika nidhamu ya Kwaresima. Maana yake ukipakwa majivu afu hudumu katika nidhamu ya Kwaresima ni bure tu. Ndio tunasema sasa Wakristo majivu. Yaani haitofautiani na ushirikina. Niwaambie sasa ndugu zangu, haitofautiani na ushirikina, yaani kama mchawi tu. Sawa sawa na mtu ambaye amevaa hirizi, ambaye anaitumainia hirizi kwayo akifikiri ndio inamuokoa. Ndio sawa sawa kwamba unayatumainia majivu kama majivu kwa yenyewe yana kitu chochote. Hakuna, hakuna, hakuna. Mtu anabadilika. Kile unachokifanya katika ishara, katika alama, kikusaidie kuleta ile maana halisi inayotafsiriwa pale. Kama ile maana halisi inayotafsiriwa hatuishi, maana yake hatutofautiani na waabudu sanamu, tofautiani na ushirikina. Ndio maana hapa inasema ili wakidumu katika nidhamu ya Kwaresima wastahili kulifikia adhimisho la fumbo la Pasaka la mwanao kwa mioyo iliyotakaswa. Sasa umepakwa majivu, hauendelei kuja kusali, haufanyi matendo ya huruma, haufungi, hauendi kanisani, haungami, uko vile vile tu. Sasa kuna maana gani? Ni kupoteza muda. Ndugu msikilizaji, wewe ni Mkristo Mkatoliki, na kama Mkristo Mkatoliki unaishi tunasema madhehebu ya Kikristo kama Mkatoliki, au kwa jina jingine tunaita riti katika kuadhimisha maadhimisho. Sisi tunajua Ijumaa Kuu tunasali saa 9 kamili, tunaanza ile ibada ya kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tunaanza saa 9 kwa sababu ndio muda ambao Bwana wetu Yesu Kristo alifariki, alikufa. Kwa hiyo tunakumbuka tukio hilo na tunazama katika fumbo hilo la kifo na fumbo hilo linalotupelekea ushindi, ambapo Kristo alikufa mshindi. Ndio maana alimwambia yule mwizi utakuwa nami peponi leo hii. Kumbe katika mazingira hayo sisi tusihangaike na watu wengine. Kwa nini hawafanyi hivyo? Hiyo sio swala letu. Sisi tuishi vile tunavyotakiwa kuishi kama Wakristo wa Katoliki. Sasa jawabu zuri litakuwa ni kwao kwamba kwa nini hawafanyi hivyo. Ninaomba nikurudishe sehemu ambayo tayari tulishasoma ili tumalizie hii majivu ili tuelewe kwamba ni nini. Manake ninasisitiza sana hapa ili watu tubadilike kama tulikuwa ni watu ambao tunafata majivu badala ya kumfata Yesu. Ukisoma kitabu cha Nehemia, sura ya 9, kitabu cha Nehemia sura ya 9 Tunapata mafundisho yafuatayo. Narudia kwa sababu tumesha rudia mara nyingi hizi sehemu, lakini basi kurudia ndiyo kujifunza zaidi na kupata baraka zaidi, kwamba sura ya 9 ya kwanza hadi ya 3 tunasoma hivi: hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga, wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Waliokuwa wa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Kwa hiyo unaona hilo kusanyiko, walitubu wakaziungama dhambi zao. Basi wakasimama mahali pao, wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku. Kwa hiyo walifundishwa sheria, wakakumbushwa yale maagano na Mungu aliyoyaweka pale mlima Sinai na ambao wameendelea kukumbushwa mara kwa mara. Na robo nyingine wakaungama, unaona, wakaungama wakatubu dhambi, wakapatana na Mungu, wakamwabudu Bwana Mungu wao. Kwa hiyo lengo ndio hilo, kwamba tupake tu majivu kama fashion, kama tu taratibu tu, hapana. Maana yake ya nje iwe ni inayotuletea nguvu ya ndani, kwamba mimi naamua kufanya hivi. Kuhusu tarehe ya kuanza Kwaresima, hakuna tarehe maalum. Kutokana na kwamba mwaka wa kiliturujia unapoanza hauanzi na tarehe maalum, ila unaanza kati ya tarehe 30 mwezi wa 11 na mpaka ile wiki ya kwanza au tarehe za mwanzo za mwezi wa 12. Kwa hiyo hapo ndipo kipindi cha mwaka kinaanza cha kiliturujia ambao kinaanza na Majilio. Kumbe kutokana na mzunguko huo wa kila mwaka hakuna tarehe maalum kama ilivyo Pasaka haina tarehe maalum, ila inaangukia kati ya huo mwezi wa tatu mwishoni kuanzia tarehe 25 mpaka mwezi wa 4 mpaka tarehe 17, 16. Kwa hiyo ndio kinaenda hivyo, kumbe hakina tarehe maalum. Na kuhusu hilo swali la pili kwamba kama mtu ana ujauzito ambaye hajaolewa, sasa itategemea na yafuatayo, kwa sababu unaweza ukawa unaishi na mwanaume. Ndio maana mimi najaribu kuingia kwenye akili yako mpendwa msikilizaji. Unaweza ukawa unaishi na mwanaume ambaye amekupatia ujauzito, unaishi naye, maana yake wewe tuseme unaishi kimada. Sasa umepata ujauzito, huwezi ukasema unaenda kuungama kwa sababu bado upo katika mazingira hayo hayo ya dhambi, mazingira hayo hayo ya hali hiyo. Kwa hiyo hauwezi ukaenda kuungama afu karudi tena katika hali ile ile. Ndio tutakuwa tunasoma ule waraka wa pili wa Mtume Petro sura pili aya ya 20 mpaka 22 kwamba kufanya hivyo ni sawasawa na mbwa aliyetapika matapishi yake alafu tena akarudi kuyala, au nguruwe aliyeoshwa alafu tena akarudi kwenda kugalagala kwenye maji machafu. Kwa hiyo ndio maana yake, ndio maana ni vizuri mtu aamue kwamba kwa kweli nimeingia katika hali hii, pamoja na ugumu wa kutoka, nimuombe Mungu anisaidie ili mwisho wa siku kama na huyu mwanaume niliye naye basi tuje tufunge ndoa. Hapo ndipo unaweza kaingia kwenye masakramenti. Sasa kwa hali nyingine ikatokea kwamba labda umepata tu ujauzito katika kupita hapa na pale kutokana na umetenda dhambi hiyo ya kuzini basi maana yake umeshapata ujauzito na kile kilichopatikana kimepatikana katika hali ya dhambi. Sasa hii itategemea sana na tunasema na sehemu mahalia. Kuna mahali ambapo wanatoa mafundisho kwamba kwa sababu wewe umetenda dhambi ni kweli, lakini kile kilichopatikana ni matokeo pia ya dhambi, lakini wewe kama wewe umeungama, umetubu dhambi zako, umejiweka vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo itategemea mwongozo wa askofu ukoje katika kila mazingira. Kwa upande wangu mimi katika kushauri, kutokana na mapokeo ya zamani kwamba huyu mtu asifanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mapokeo ya tangu zamani, mtu alipokuwa akipata ujauzito na kutokana na namna alivyopata ule ujauzito, basi akishajifungua na baadaye akambatiza yule mtoto na yeye akaungama, ndipo basi anaweza akaendelea kupokea Ekaristi Takatifu na kuungama. Lakini kwa sehemu ya pili, katika ile maana yenyewe halisi ya kiroho ni kwamba kama kweli umeungama na umekiri lile kosa lako na huyo mtoto uliyempata, basi unaona kabisa ni kweli nilikosea. Mimi kwa upande wangu sioni shida wewe kwenda kuungama na kuendelea kupokea Ekaristi Takatifu.
Basi niwashukuru sana wapendwa wasikilizaji na watazamaji ambao mnafuatilia na kuuliza basi maswali haya. Basi mwisho tu nipende tu kuwarudisha katika kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11, ambayo ndio inafunga sehemu hii ambayo nimeeleza juu ya alama au ishara ambazo tunazokuwa nazo, kwamba tusipoishi zile ishara, ile maana ya zile ishara, yani hata kuzivaa penyewe, kupakwa kama ni majivu na alama zingine hazisaidii. Kwa hiyo, kwa mfano unapovishwa pete, lengo la pete ni uaminifu. Pete ni ishara ya nje kwamba mimi nimefungwa, na ndio maana inawekwa kwenye kidole kimoja, kwamba na inaingizwa kwenye kidole kimoja, yani wewe utahusiana na mwanaume mmoja tu, ndio maana yake hiyo, na sio kuhusiana na wanaume zaidi ya huyo. Sasa ukishahusiana na zaidi ya mmoja, maana yake la sivyo sasa kwenye maadhimisho tungekuwa tunakuwekea labda pete mbili, tunaingiza kwenye vidole viwili au vitatu. Kumbe ukiamua sasa hii pete ya kwanza mwanaume wa kwanza, pete ya pili mwanaume wa pili, pete ya tatu mwanaume wa tatu. Lakini bado haiwezekani kwa sababu wewe ni mmoja. Mungu ameumba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo wewe ni mmoja, kwa hiyo haiwezekani ukahusiana na zaidi ya hapo. Kwa hiyo unakuwa umeenda. Kumbe tunapotenda dhambi ya namna hiyo, maana yake tumekuwa sio waaminifu, maana yake hatujaelewa maana ya ile nini, ile pete. Sasa nini ninachotaka kusema? Waisraeli katika kitabu hiki cha kwanza cha Samueli, hii sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11, walienda kugombana na Wafilisti. Walipogombana na Wafilisti wakapigwa sana. Nazungumza wakapigwa sana, wakafa takriban watu 4,000 siku hiyo. Walidondoka kati ya watu 3,000 4,000. Hii sura kitabu cha kwanza Samueli sura 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Sasa wenyewe wakakaa wakafikiri wakasema, unajua tumepigwa kwa sababu hatujachukua nini sanduku la agano. Kumbe wakafanyaje sasa? Wakasema kweli, wakalikimbilia sanduku la agano, wakijua sasa kwamba sasa hivi tunaenda na sanduku la agano, tunaenda kuwapiga Wafilisti, tunaenda kuwashinda Wafilisti. Kweli wakabeba sanduku la agano, wakaja wanashangilia kwa kelele nyingi, mpaka Wafilisti wakaogopa, wakasema jamani, huyo ni Mungu wa Israeli. Lakini msiogope Wafilisti, simameni kiume, jipeni moyo, lazima tupambane. Waisraeli walipoenda kupambana pamoja na sanduku la agano, na mkumbuke sanduku la agano ndani yake mle ilikuwa inawekwa amri za Mungu, ambayo ndio ilikuwa ishara ya uwepo wa Mungu, na ndipo Mungu alikutana nao hapo katika kiti cha rehema akazungumza nao. Nakwambia mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Waisraeli walipigwa walipigwa zaidi ya kwamba zaidi ya kabla ambapo hawakuwa wamebeba sanduku la agano. Walipigwa wakafa Waisraeli 30,000, kutoka 4,000 mpaka 30,000. Kwa nini? Kwa sababu hawakuelewa sanduku la agano lenyewe sio tu kitu tu kinachojitegemea peke yake, kwamba ni uwepo wa Mungu, ni uhalisia wa nguvu ya Mungu, lakini unaotegemea hali ya maisha yetu sisi ya kiroho. Sasa wao walikuwa wameshatenda dhambi, wameenda kinyume, wakasahau dhambi ndio zilizofanya wao wanapigwa, sio kwamba ni kwa sababu walikuwa na sanduku la, hawakuwa na sanduku la agano. Na ndio maana hata walipolifuata sanduku la agano wakapigwa tena. Kwa hiyo kumbe, mpendwa msikilizaji, swala la kupakwa majivu, narudia, sio Kwaresma, ila ni ishara inayotusaidia katika mwanzo wa Kwaresma, namna yetu ya kuishi, namna yetu ya kubadilika na kuyarudia mafumbo matakatifu. Tusipofanya hivyo, tukawa tunafuata tu haya matukio, hivi vitu tu tunakuwa navyo tu, kwa kweli ni ushirikina, kwa kweli ni uabudu sanamu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki na uendelee vema na kipindi hiki cha Kwaresma, na Mungu akusaidie kiweze kuleta mabadiliko ya kweli na kuyapokea mafumbo matakatifu. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu. Utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.